Hii ni Simulizi TV inayokupakulia usimulizi wa kimaajabu ukisimuliwa na Oduor Oscar Leon almaarufu Kigogo wa Mawasiliano. Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Simulizi TV kwenye kipindi cha simulizi za kimaajabu. Leo hii nitazungumzia kiumbe kiitwacho bundi, na kabla ya kuenda mbele, kwanza tumjue huyu bundi ni nani. Bundi ni miongoni mwa ndege maarufu sana hapa duniani. Ndege huyu ameweza kupata umaarufu mkubwa kwa sababu wapo watu wamekuwa na dhana tofauti juu ya bundi huyu. Bundi wameheshimiwa na kuogopwa na binadamu kwa karne nyingi kutokana na tabia zao za usiku na milio yao ya kutisha ambazo zimechochea hadithi na hekaya. Tangu enzi za ustaarabu wa kale, bundi wameweza kuhusishwa na hekima, uchawi na kifo. Katika zama za kati, waliaminika kuwa masahaba wa wachawi na ishara za maangamizi. Lakini pia zipo sababu za kisayansi zitakazoweza kumtetea bundi huyu. Bundi ni miongoni mwa ndege walao nyama. Lakini kwa tafiti zilizoweza kufanyika za kisayansi, imegundulika kuwa bundi wapo zaidi ya 200 hapa duniani. Sasa leo hii nitakufahamisha siri usizozijua kuhusu bundi, zikiwemo siri 11 usizozijua. Bundi ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake. Bila shaka hii ni ajabu. Binadamu akizungusha kichwa chake huishia usawa wa mabega. Bundi amekuwa kiumbe wa tofauti sana ukilinganisha na viumbe wengine wote, kwani yeye ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake sehemu yote ya umbile lake. Kwa kuwa bundi anaweza kutazama juu mpaka mgongoni na kutazama chini mpaka usawa wa miguu. Lakini pia bundi anaweza kuzungusha kichwa chake kutoka mbele kuelekea nyuma. Natilia nukta. Bundi ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake sehemu zote za mwili. Asilia ya pili, bundi ana uwezo mkubwa wa kuona kuliko binadamu mara 7. Hii ni kwa sababu bundi windo lake huweza kulifanya nyakati za usiku na hivyo kutumia mchana kama mapumziko. Asilia nyingine ni kwamba mabawa ya bundi yameumbika kama mithili ya pamba, hivyo huweza kukata mawimbi ya upepo bila mtu yeyote kuweza kusikia. Hivyo ni rahisi sana kuweza kupata windo lake pasina mnyama yeyote kuweza kumsikia. Siri nyingine ni kuwa bundi ana uwezo mkubwa wa kufanana na eneo, na hii ni kwa kuwa wanyama wamshambuliao kama binadamu hawawezi kumtambua kwa urahisi nyakati za mchana. Hii ni kwa sababu huweza kujifananisha na mazingira. Hivyo binadamu kama akitaka kumshambulia hauwezi kumuona kwa urahisi, kwa sababu yeye huweza kujikalisha katika eneo alilopo na bado huweza kusimama katika eneo lile kwa muda mrefu. Hivyo kama mtu akitazama kwa haraka, si rahisi kuweza kufahamu kama bundi yuko pale. Huu ni uwezo wa kipekee alilopewa na Mwenyezi Mungu. Siri nyingine ni kuwa bundi ana uwezo mkubwa wa kunusa. Na hapa ndipo nadharia za tofauti za kibinadamu huweza kutokeza. Kwa kuwa jamii nyingi za Kiafrika zimekuwa zikichukulia bundi kuwa ni miongoni mwa visababishi vya uchawi, ama bundi hutumiwa na wachawi. Bundi ana uwezo hata wa kunusa seli za mnyama anayeelekea kufa. Kwa maana kuwa kama nyumbani una mgonjwa ambaye seli zake zimeanza kuharibika za damu, bundi ni rahisi sana kuweza kunusa mgonjwa yule.
Kwa hivyo anaweza kuja katika eneo lile kwa kutaraji kuwa labda amepata mlo wake, lakini akipata ni binadamu, na yeye bundi huogopa binadamu, kwa hivyo hawezi kufanya kitu chochote. Anaweza kukaa kwa muda kisha akaondoka, na baada ya muda mtu huyo huweza kufa. Na hiyo ni kwa sababu bundi huwa tayari ameweza kunusa seli za kiumbe yoyote kinachotaka kufa. Siri nyingine, bundi ana uwezo wa kutaga mayai 12, lakini mara nyingi huweza kutaga mayai 4 mpaka 8. Siri nyingine, bundi jike ana uwezo mkubwa wa kuwinda kuliko bundi mdume, lakini pia bundi jike ana hasira kuliko bundi dume. Siri nyingine, mtoto wa bundi ukimtazama unaweza fikiri labda ni mpira uliosanifiwa kwa pamba. La hasha, huyo ni mtoto wa bundi. Bundi ana uwezo wa kuishi katika mabara yote duniani isipokuwa mmoja, nalo silo jingine bali ni Antarctica. Hii ni kwa sababu bara hili huwa na barafu nyingi kuliko mabara yote, hivyo bundi joto lake haliwezi kustahimili kuishi katika sehemu hiyo. Siri ya mwisho, bundi ana kucha mithili ya tai, na hii hurahisisha katika windo lake. Bundi hutumia mchana wote kama muda wa mapumziko, na hii ni kwa sababu macho yake hayawezi kuona kabisa mchana. Hivyo husubiria jioni kabisa ukiingia, ndipo huenda kufanya windo lake. Mtazamaji, jinsi ambavyo umeweza kusikiliza simulizi hii, bundi ameweza kuonekana kwamba hana lawama, na bila shaka afadhali lawama ya wazi. Bundi ameweza kuhusishwa na visa vingi vya kichawi, hasa pale ambapo anapoonekana kwenye paa ya nyumba ambayo kuna mgonjwa mahututi. Na jinsi ambavyo tumeweza kusikiliza simulizi hii, tumeweza kufahamisha kwamba bundi ana uwezo mkubwa wa kunusa kuliko binadamu, na ana uwezo wa kunusa seli ambazo zinaelekea kufikia, yani mtu ambaye anaelekea kufa au kupoteza maisha. Bundi ana uwezo huo mkubwa sana, na ndio kwa maana wakati mwingi yeye hupatikana kwenye paa ambayo mgonjwa au mgonjwa mahututi ambaye anaelekea kufa hupatikana. Bundi katika maeneo hayo utampata kwa usana. Na bundi akionekana mahala pale kisha aondoke baada ya muda fulani, na mtu huyo aweze kupatikana kwamba amefariki, watu wengi huweza kumhusisha bundi na visa vya kichawi. Na bila shaka natumai kwamba mtazamaji umeweza kutoa shaka linalomhusu bundi. Pale kwenye comment section, msikilizaji, ningependa kuona maono yako kuhusu bundi. Je, kwenye jamii yako bundi wanamuhusisha na visa kama vipi? Je, wanamuhusisha na visa vya kichawi kama jinsi jamii zingine zinaweza zinamuhusisha leo hii, ama wanamuona tu kama kiumbe cha kawaida? Pale kwenye comment section weza kunijuza mengi ambayo inamhusu bundi. Na mtazamaji, bila shaka uweza kunifuata katika tovuti ya TikTok Kama Oduor Oscar ama ukipenda Oscar Dichezi katika tovuti ya YouTube kama Oduor Oscar na katika tovuti ya Facebook kama Oscar Leon. Nafahamika kama Oduor Oscar Leon, majina yangu kamili ama ukipenda Kigogo wa Mawasiliano.